Mimi naitwa Johnston Webeka, ninatoka Bumula. Nimekuja hapa deliberately kutoa statement kuhusu yale mambo yanaendelea kuhusiana na mbunge wetu wa Bumula, Bwana Wamboka, ya kwamba mambo ya watu kupeleka mambo kwa press bila kuelewa chanzo ya shida ambayo imetokea, wawache. Let people stop magnifying things on media to an extent of committing suicide of somebody. We people of Bumula, wasee, hawa watu mnaona ni watu miaka 60 kwenda mpaka 90. Wamboka ana watu yake na hawa watu ni wazee. Nataka kuongea juu ya kitu inaitwa sio yayo. Wacha mambo ya parliament kwanza. Mimi niliona kwa parliament statement ya Wamboka akiongea, akiuliza Wetangula kuhusu reli. I saw it. Na mimi nimesoma history na alirefer speaker kwa history akasema mzungu alikuwa amearrange namna hii. Sasa hii tunanyang'anywa tukiona na macho, wewe kama macho yetu. Wetangula is not an ordinary person in Kenya. Wetangula is a national leader. And Wetangula is not an ordinary person in Bukusu community. Hatuwezi kunyang'anywa kitu akiwa ameangalia na macho ati mtu asiongee. Alitaka kila mtu aende parliament kuongea. Wamboka is there to talk. That voice ya Wamboka ilikuwa for all of us. Na hiyo reli ilinyang'anywa kutoka kwa Waluhya, kutoka kwa Waluhya, sio kwa Wabukusu. Okay, hiyo reli inatokea Naivasha, inakuja inapita Kakamega, inapita Busia. Watu ya Busia, wanasiasa wamenyamaza bure. Reli inaenda Kisumu. Wamboka akiongea kwa niaba ya Mluhya ni makosa?
Hapana.
Has he to be victimized? That was on behalf of community ya Mluhya. That is our right to have sketch rail kukuja paka wapi? Paka Bungoma Malaba. Sio lazima iende Kisumu ndio ikuje Malaba. He talked on behalf of millions of Luhya community. Whoever is leading to victimize Wamboka about reli is mistaken. We are not blind. They are quiet, but they know what is happening. Hiyo ni mambo ya reli. I saw it. Niliona akiongea kwa parliament, akiongea step by step, step by step. Hiyo media ilitoa mzuri sana, akamhesabia vile mzungu alianza, vile ilikuja, vile ilikaa mpaka ikafika Malaba. Hiyo ilikuwa ni makosa ya Wamboka kusema namna hiyo. Nani alitaka mwingine atuongee on our behalf? Is the only person who has a platform ya kuongea on behalf of our community in parliament. And that's why tulimchagua. So if you victimize him, you are victimizing thousands of Bumula people. You are victimizing millions of Bukusu people. Wamboka belongs to a community. He's not an ordinary person. He's fighting for the community. So don't victimize him. Don't make that mistake. Wacha niende kwa sio yayo. My friend, sio yayo kwa Kibukusu, it means you are encouraging somebody akuwe circumcised. Na hiyo hufanyiwa na watoto wakati wanatairiwa. Okay? Wakati ya kutairiwa. Yule mtoto alisimama hasoka akiimba sio yayo, alikuwa anaimbia nani ambaye alikuwa anatakana kutairiwa? How can you go on media na usema ati alifanyia Wetangula? Si Wetangula alitairi zamani.
Watoto siku hizi wanaimba nyimbo za kutahiri hata kwa radio, on radio. Hata wamepatilisha siku hizi ndizo mlongo. Watakuwa wanaminya nani wakiimba kwa radio na wewe unasikiza. I think wacha watu wawachane na Wamboka. Wamboka is rightfully in that position to talk on behalf of number one, Kenyan community. Number two, Luhya communities. Number three, Bukusu communities. He belongs to us. Wakikuyu wangapi wako Bungoma ambao wanafanya biashara na Wahindi? Akisema railway ikujie Bungoma atakuwa anaongea juu ya Wabukusu. All these millions of people will benefit. Don't victimize him. Walukano ameita mkutano. Wherever he is, let him remember that one day I proposed him kukuwa Secretary General wa Wabukusu. Wakati tulikuwa tunatoa Wangamati aende kwa Luhya chairman. Wanyonyi yule alikufa akakuwa chairman wa Wabukusu. Walukano does not understand the Bukusu culture. Let him rethink. Dr. Walukano, let me talk now. Naongea na nyinyi sasa mimi. That guy does not understand the culture of Bukusu. How can you call people kwa mkutano ati una complain ati umeita wazee wa Bukusu? You people will be there, you will see the boys who are there in that meeting ya kuongea kinyume na hiyo sio yayo. You will be there. He has no right to talk about sio yayo. We know what sio yayo is. We are all circumcised. Mimi nimemaliza miaka karibu 50 tangu nikuwe circumcised. I know what it is. Let them not victimize Wamboka. Na mimi naambia Wamboka mbele ya hii media, usirudi nyuma.
Hata kidogo.
Wamboka, don't retreat, because the politics you are playing is for the weak. The politics you are playing in this country is for the less fortunate. Continue playing it. You have masses behind you. Sisi tuko na Wamboka. Sisi ni Wamboka.
Sisi ni Wamboka.
Sisi ni Wamboka.
Sisi ni Wamboka.
Sisi Wamboka,
Let nobody play with him. Let nobody play with him. Speaker akuwe na heshima yake. If he wants to maintain heshima yake, Speaker knows me personally. 1982 wakati mimi nilitaka kupindua Moi, yule mtu alikuwa anasaidia kuorganize watu waende kwa lawyer, I was one of them. Na rafiki yangu anaitwa William. 1982. I know Speaker Wetangula is a very greedy person. Ni mtu ya uchoyo na uchoyo ya utoto tu. I know him. Ford Kenya ambayo, sorry. Ford Kenya ambayo wako wanang'ang'ania ati oh, chairman ya Ford Kenya, oh, party leader ya Ford Kenya. Mimi nilikuwa one of the founders of Ford. Ford na Masinde Muliro, nimesikia Masinde Muliro tulianzisha na yeye Ford. Masinde Muliro tuli after all mimi nilikuwa security coordinator ya Masinde Muliro katika hiyo uwanja tukianzisha nini Kanduyi. So Ford Kenya ilipozaliwa, mnajua history yake, most of you were alive. Hii ni kitu ananyang'anya kutumia kufrustrate Wabukusu. We are not interested in that. After all, parties siku hizi zimekuwa kama briefcase ya kutumia kupata nafasi. Ledi wawachane na Wamboka. Na sisi tunaambia Wamboka, ukiwa ndani ya hiyo parliament, ongea,
songa mbele, tulituma yeye.
songa mbele, ongea. Kuna watu waliongea siasa mpaka hata wakapigwa risasi kwa hiyo parliament. Tukikushika tutajua sisi umekufa kwa ajili yetu.
Don't fear, you have people behind you. It is only us who are talking, the few elders from Bumula. But let me remind him, there are millions and millions of Kenyans, the Luhyas, the Kikuyus, the Turkanas in Western region. Hata Kalenjins wengi wanataka railway pite Eldoret. Kwenda uliza yeye polepole, wanasema hatujui mzee Ruto amefanya sisi namna gani ikapita huko. One day railway ya SGR itapita Eldoret. Isipopita hapo, hakuna kazi ya maana Ruto atakuwa amesaidia Mkalenjin. We have to tell Ruto this very openly. Reli ipite Eldoret. Let Ruto hear that. Asifuate mambo ya vitina ya Wetang'ula waanze kufix mic. I don't think I can talk much about that.